nPoint ni zaidi ya habari.
Wananchi wameendelea kulalamika, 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 kulalamika. Na hili jambo tumezungumza na watu walioko katika AMCOS, kwa maana AMCOS ndio ambayo inafanya kazi ya kununua mazao ya wananchi. Sasa tumesema mambo yafuatayo kwa ajili ya elimu ya umma, na AMCOS akikataa, kama na mimi naomba ushughulika naye sukuma ndani. Aweze kukataa yeye kuja pale, mtu anataka kupima kwanza jiwe lake. Ile jiwe likipimwa, wewe si mzani unafanya kazi vizuri, na mimi naweka pale. Jiwe najua lina kilo 5. Nikipima nakuta kuna kilo 3.5. Sinajua naibiwa. Kwa hiyo napiga upunga pale. Sasa nikisema maneno hayo kule inaonekana kama mimi nataka kuanzisha vurugu. Wanaoanzisha vurugu ni hao wanakwenda kucheza na miwani na mizani. Anakwenda pale anakorofisha pale. Mizani ile ina watu wanaitwa mamlaka ya mizani. Wanatakiwa wakague mara kwa mara kupita nani. Lakini binadamu ana hila, baba katekista. Hata ungefanya namna gani ana hila. Ndio maana unatakiwa muamini Mungu tu. Yeye ni mwaminifu, asemi uongo.